Madaktari katika kaunti ya Mombasa wamesitisha mgomo wao uliokuwa ufanyike hapo kesho baada ya baadhi ya matakwa yao kutimizwa.
The strike which was called by the Kenya Medical Practitioners Union has been officially called off today on Monday 10th of January 2022.
Katibu wa muungano wa madaktari KMPDU Mombasa, Daktari Hassan Abdallah Shaban, akitangaza hilo, amesema mishahara miezi miwili ya Novemba na Disemba mwaka jana wamepokea, miongoni mwa mambo mengine muhimu waliokuwa wakidai.
Leo tumekuwa na mashauriano na mikutano kadhaa na County Government of Mombasa, na tunafurahi kusema kwamba wametusikia kilio chetu na yale matakwa yetu ambayo ilikuwa tumeandika katika strike notice ambayo tuli-issue last week, yote yametekelezwa kasoro tu moja ambalo liko work in progress. Kitu cha kwanza, mishahara miwili imeweza kulipwa leo na imelipwa kuanzia saa 4 saa 5, na mpaka saa hii kuna members wetu ambao washapokea mishahara yote ya November na December. Kwa hivyo hilo jambo hilo tumefurahi sana kwa sababu kukosa mishahara miezi miwili ni jambo kubwa sana kwa nchi hii ambao wanafunzi wanataka waende shule, watoto watakana wapate fare na matatizo mengine, rent na kila kitu. Kwa hivyo tunashukuru, tumemaliza na jambo la mshahara. Jambo la pili ambalo kwako ndio swala tete ambalo limetupeleka muda wa miaka miwili na kaunti hii ni swala la NHIF. Na nafurahi na nawapatia hii bishara members wangu kwamba kuanzia leo ama kuanzia kesho asubuhi NHIF yetu itakuwa inafanya kazi. A comprehensive cover will be functional from tomorrow morning.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa KMPDU tawi la Pwani Hassan Ahmed Mkuche ametaja kuwa kutekelezwa kwa matakwa yao ni ushindi mkubwa kwao na kwa manufaa ya madaktari kwa jumla.
We would like to, as our secretary has told us, our branch secretary, we would like to thank our members for their solidarity. We would like to thank the greater union. We would like to thank the county government of Mombasa, especially Governor Hassan Ali Joho, who managed to raise almost 900 million, almost 1 billion towards these human resources, salaries and emoluments. And lastly, we would like to thank God for bringing us this far and giving us a wonderful nation and a wonderful county and wonderful people.
Ni katika nje ya majengo ya afisi za serikali ya kaunti ya Mombasa ambapo madaktari waliopania kuitisha mgomo kesho wameweza kutekelezewa matakwa yao ikiwemo mishahara yao ya miezi miwili Novemba na Disemba mwaka uliopita, ikiwemo miongoni mwa matakwa mengine muhimu. Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka Mombasa, jina langu ni Jonathan Mwanzia.